Ni takriban miaka 9 sasa watu wanaoishi Timbuktu nchini Mali hawatayaona tena majeshi ya Ufaransa baada ya kambi kuu ya kijeshi kurudishwa kwenye himaya ya vikosi vya Mali hapo jana. Hatua hiyo ni muhimu sana tangu Ufaransa ilipoanza harakati zake nchini Mali mwaka 2013 kwa kupeleka zaidi ya majeshi 5,000 eneo la Sahel. Awali vikosi vya Ufaransa vilikomboa Timbuktu kutokana na udhibiti wa wapiganaji, lakini miaka hivi karibuni uwepo wa koloni hilo la awali limekosa umaarufu. Ufaransa bado imesalia kwenye miji mitatu nchini Mali mpaka sasa. Ambwene Mwamwaja ana taarifa ifuatayo.
Tukio la kihistoria kwa uhusiano baina ya Ufaransa na Mali. Maofisa wa Ufaransa wakikabidhi funguo kwa kambi ya kijeshi iliyopo Timbuktu kabla ya kuondoka katika kambi hiyo. Ni takriban miaka 9 sasa tangu rais wa Ufaransa wa wakati huo Francois Hollande aliingiza majeshi nchini humo ikiwa moja ya harakati ya kurudisha eneo la kaskazini kutoka kwa wapiganaji wa Kiislamu. Timbuktu ilitwaliwa kwa mafanikio baada ya miezi 8 ya kutawaliwa na wapiganaji wa Kiislamu. Harakati zilizopewa jina la Barkhane ilitengenezwa ili kufuatilia mafanikio hayo, ikiongeza uwepo wa wanajeshi wa Ufaransa zaidi ya 5,000 katika eneo la Sahel. Ghasia ziliendelea kuongezeka na kuenea katika eneo lote, ikiwa ni pamoja na Burkina Faso na Niger, kukiwa na vikundi vingi tofauti, baadhi vinavyohusishwa na Al-Qaeda na kundi la IS vinavyozunguka eneo hilo kutoka katika kambi zao katika jangwa la Sahara. Lakini kadiri idadi ya raia wa Mali waliouawa ikifikia mara tatu na bila kuwa na mwisho mahususi wa ukosefu wa usalama, jeshi la Ufaransa linaonekana kutohitajika tena. Ufaransa pia ilikuwa inapata hasara. Wanajeshi 55 wa nchi hiyo wamekufa nchini Mali pekee. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitangaza kupunguza kwa kiasi kikubwa wanajeshi wa Ufaransa mnamo Juni mwaka huu baada ya kuchukua jeshi nchini Mali mnamo Agosti mwaka jana na kumwondoa madarakani rais mteule Ibrahim Boubacar Keita. Kuondoka kwa majeshi hayo kumepokelewa kwa hisia tofauti, hasa suala la usalama kwa siku zijazo, ikiwa hali haijulikani bado itakavyokuwa. Majeshi ya Ufaransa tayari yameondoka kwenye miji ya Kidali na Tessalit iliyopo kaskazini mwa Mali. Majeshi ya Ufaransa yameondoka Sahel, ambapo mpaka mwakani kutakuwa na wanajeshi 3,000 watakaosalia. Lakini wakiwa wanaondoka kwenye kambi ya Timbuktu, bado haijulikani nani atakayesimamia usalama wa Mali kwa siku zijazo. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kenya imegundua watu watatu wa kwanza walioambukizwa COVID aina ya Omicron. Waziri wa afya wa nchi hiyo Mutahi Kagwe amesema mmoja wa wasafiri hao ni raia wa Afrika Kusini na wawili ni raia wa Kenya, ambapo wote wako karantini. Kenya sasa ni nchi ya tatu Afrika Mashariki kugundua Omicron baada ya Rwanda na Uganda. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amemteua Mtanzania Joyce Msuya kuwa katibu mkuu msaidizi wa masuala ya kibinadamu na naibu mratibu wa misaada ya dharura UNOCHA. Kabla ya uteuzi huu, Bi Msuya alikuwa naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP. Bi Joyce anamrithi Ursula Muller wa Ujerumani. Msuya ana shahada ya uzamili ya sayansi ya microbiolojia na kinga kutoka chuo kikuu cha Ottawa, Canada, na shahada ya kwanza ya sayansi ya biokemia na kinga kutoka Uskochi. Alikuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ameamriwa arejee gerezani na mahakama kuu iliyobatilisha kifungo chake cha ndani kilichotokana na sababu za kiafya. Jacob Zuma aliachiwa huru gerezani kutokana na sababu za kiafya mwezi Septemba baada ya kutumikia chini ya miezi miwili ya kifungo cha miezi 15 kwa kudharau mahakama. Kukamatwa kwake wakati huo kuliamsha ghasia. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hii leo amefungua mkutano wa viongozi wa kisiasa na asasi za kiraia wenye lengo la kujadili hali ya kidemokrasia nchini humo. Katika ufunguzi huo, Rais Samia amewataka Watanzania kufanya siasa safi na kusema kuwepo kwa vyama vingi haimaanishi kuwepo kwa kauli za vitisho. Mwandishi wetu Abubakar Famau ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akiwa mgeni rasmi katika mkutano wa siku tatu wa vyama vya kisiasa ulioanza leo hapa jijini Dodoma, Rais Samia Suluhu Hassan amesema siasa sio kulumbana bali ni nyenzo ya kuleta maendeleo.
Siasa si kulumbana, siasa si matusi, siasa si kusema uongo. Huko nje kuna msemo anasema ukitaka kusikia uongo nenda kwa wanasiasa, lakini sio kweli. Siasa si kusema uongo. Siasa si lugha za dhihaka, maneno ya kashfa au kuchochea watu wasishiriki katika shughuli za maendeleo na kutotii sheria.
Aidha, Zitto Kabwe ambaye ni mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia nchini alitumia jukwaa hilo na kumuomba Rais Samia Suluhu Hassan kufuata taratibu za kisheria na kumsamehe mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambaye hivi sasa anakabiliwa na tuhuma za ugaidi na uhujumu uchumi.
Tunakuomba sana sana sana, kwa mujibu wa sheria na kufuata taratibu zote za kisheria, tusaidie mwenzetu tuwe naye ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tuunganishe nchi yetu, tufanye siasa za tija kwa maslahi ya nchi yetu.
Mkutano huo umejumuisha vyama kadhaa vya kisiasa pamoja na wadau wengine ikiwemo asasi za kiraia.
Huu ni mkutano wa siku tatu wa vyama vya kisiasa ulioanza hapa jijini Dodoma. Unajumuisha wadau kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa na kikubwa wanajadili au wanajadiliana hali ya demokrasia nchini.
Wakati huo huo, Rais Samia amewataka wadau wanaoshiriki mkutano huo kujadili namna bora ya kufanya mikutano ya hadhara bila kuvuruga amani na kutukanana. Kauli hii ya Rais Samia inaonekana kuleta matumaini mapya kwa vyama vya kisiasa baada ya mikutano ya hadhara kupigwa marufuku.
Mazungumzo aliyoongea leo, kiukweli yale mambo ya siasa ya ugomvi ameyafuta. Siasa ya sasa itaenda kuwa sasa itakuwa siasa nzuri. Ametuinua hadi sisi wa vyama vidogo kwenda juu kutambulika zaidi.
Ametoa wito wa kusameheana, amesisitiza kwamba hamna mtu mwenye hati miliki ya Tanzania. Tanzania ni yetu sote, na sisi tuweze kufanya shughuli zetu za kisiasa, alimuradi tuweze kufuata sheria.
Ni taarifa yake Abubakar Famau. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Kote duniani baadhi ya jamii hulazimika kujimudu bila chanzo cha nishati ya umeme inayotegemewa. Hali ni mbaya zaidi katika maeneo ya vijijini. Barani Afrika, kusini mwa jangwa la Sahara, chini ya nusu ya watu wanafikiriwa kutokuwa na umeme wowote. Wengi wana matatizo ya kuunganisha kwenye gridi ya taifa. Lakini kwa jamii moja katika maeneo vijijini nchini Kenya, hali hii inakaribia kubadilika. Kijana mmoja amechukua jukumu la kuanzisha mfumo wake wa umeme, microgrid. Mwandishi wetu Mercy Juma anaripoti.
Ni mapema jioni katika kijiji cha Kenyanjeru, mkoa wa Kati nchini Kenya. Huu ni wakati wa wanafunzi kujisomea masomo ya ziada wakiwa nyumbani kwao.
Ũriganĩirwo? Nĩũrĩkĩtie?
Kwa familia hii, miezi michache iliyopita imekuwa tofauti kabisa. Wanaweza kupata umeme.
Hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na thitima ici nĩ twarĩ thutha mũno, tondũ ithuĩ twahũthĩraga tũtawa tũngĩ tũmundagio twa kũgwatio twetagwo twa ngwacĩ.
Hapo awali tungetumia taa za mafuta ya taa zilizoshikiliwa kwa mkono ambazo zilikuwa hatari sana na zenye moshi mwingi.
Rĩu tũtawa tũu nĩ twatũthumbũraga tondũ tuonaga nginya ta tũngĩcina nyũmba.
Tulikuwa na uoga sana kwamba taa hizi zingeunguza nyumba.
Nĩ tũgĩkenetio nĩ thitima makĩria.
Nchini Kenya na kwa nchi nyingi za Afrika, umeme unapatikana na kuna uwezo wa kuzalisha umeme, lakini mitandao ya kusambaza umeme iko mahali pasipotakiwa na ni ghali sana kufikisha umeme kwenye makazi ya watu, na hiyo inasababisha kukosekana kwa usawa katika viwango vya maisha. Nyumba ya Beatrice na nyingine nyingi kijijini mwake zimeingizwa kwenye gridi ndogo ya umeme uliotengenezwa na kijana aliyechoshwa kuongojea serikali iwezeshe jamii yake kupata umeme.